Yes! Kule ndugu zangu wa Singida, Wanyaramba pamoja na Wanaturu wanasema mufanga ule uriani ize, alafu Wagogo wanasema lansiko wenyu, alafu kule Wasukuma wanasema mwangaluka, alafu Wachaga wanasema nyanshisha. Eh bwana, karibu. Naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Karibu katika kile kipindi ukipendacho cha Zote za Kwetu. Zote za Kwetu bwana, leo tutakuwa tunazungumzia vitu vingi sana, lakini kama nilivyowaambia wiki iliyopita, kuna vitu ambavyo tutakuwa tunabezi navyo, na kikubwa zaidi leo tutabezi katika swala zima la sanaa la uigizaji. Sasa sanaa la uigizaji kuna vitu ambavyo vimejificha hapa, eh? Vimejificha. Nikisema vimejificha kwenye uigizaji kuna vitu vingi sana. Mfano, huwezi kuwa mwanamuziki bila kuwa muigizaji. Sijui unafahamu hilo, kwa sababu hawa wanamuziki pamoja na kuimba, lakini utakuta mwanamuziki anaigiza, analia kwenye nyimbo yake, ina script inamhitaji alie. Kwenye nyimbo yake kuna script inamhitaji kwamba agombane na mpenzi wake. Kwenye script hiyo hiyo inaweza kwamba hawe mtu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo ina maana yote hiyo tunabezi katika masuala mazima ya kuigiza, ingawa kuna vipengele kwenye sanaa kuna vitu ambavyo vinaitwa vipengele vya sanaa, alafu kuna mgawanyiko wa sanaa. Sijui tumeelewana hapo. Kuna vitu hivi vinahitajika vieleweke. Kuna maswali mengi tulishawahi kuulizana hapa, sanaa imegawanyika mara ngapi? Tuliwahi kuulizana hapa nini maana ya BASATA au kirefu cha BASATA ni nini? Tuliwahi kuulizana hapa poemu ni nini? Tuliwahi kuulizana hapa uyakinifu ni nini? Vyote hivyo tuliwahi kuulizana na tumeshapeana majibu. Kama utakuwa mwepesi au utakuwa umesahau, unahitajika uweze kufuatilia kwenye YouTube channel yetu ambaye ya Somba D TV Online. Pia unaweza ukafuatilia kwenye YouTube ambayo ipo special kwa ajili ya kipindi hiki cha Zote za Kwetu. Mimi naitwa Somba D, nyuma ya kamera anaitwa Ambu, director Ambu yupo kule nyuma ya kamera. Leo bwana, nitakuwa na mshikaji mmoja, huyu anaitwa Cannibal. Mla watu, anapenda kujiita mla watu. Sasa sijajua ni kwa sababu gani anapenda kujiita mla watu, mimi sifahamu. Lakini kabla sijamuita Cannibal, kuna vitu nahitaji nikueleweshe wewe mtazamaji wangu mpendwa kwamba sanaa ya sasa hivi, ingawa nitakuja kuzungumza na Cannibal hapa anipe majibu yake, lakini hapo hapo ulipo tujiulize, kwa nini sanaa zetu za sasa hivi au vitu vyetu wasanii tunavyoviandaa haviishi muda mrefu? Utakuta movie ya kibongo ya amini imetoka labda kama miaka 2 iliyopita au mwaka mmoja uliopita, alafu movie labda ya India huko bara la Asia lolote, Ulaya, wapi imetoka, mimi na wewe hapo mtazamaji hatujazaliwa, lakini ukija kuitizama sasa hivi utafikiri kwamba ndio imezaliwa leo. Mfano wake tu mfupi, tuchukue movie yoyote, hebu nitajie movie yoyote ambayo unaikubali wewe katika nchi yetu hii ya Tanzania. Siongei hivi kwa kuweza labda kuipondea nchi yangu ya Tanzania, hapana. Naongea hivi ili tuweze kujifunza Watanzania, yaani wale tunaoandaa, nazungumza maproducer, nazungumza maactor, nazungumza wale watu wote wanaohusika katika uandaaji wa sanaa zetu kwa ujumla. Nini kifanyike ili tuweze kuishi? Kipindi wane kinaitwa Zote za Kwetu, mimi naitwa Somba D. Tupate mapumziko mafupi, alafu nikirudi tutaanza kuchambua sasa sanaa yetu ni kwa sababu gani vitu vyetu vinakuwa haviishi kwa muda mrefu. Pia usisahau nitakuwa na darasa la sanaa na wasanii. Chap.